Assalamu alaikum. Leo ninafanya shorba ambayo nitatumia na vitunguu. Hapa nina kusa na hapa nina broccoli, hapa nina thum, hapa nina pakti hizi mbili na hizi pakti mbili, na hii hapa ambayo ni ya broccoli soup ambayo ni shorba, halafu na hii hapa umeona ambayo ina tambi ndani lakini ni soup pia. Ndio huu mchanganyiko ambao nimeuchanganya hapa, na hapa nina oats au shofani. Hapa nina maji na chumvi na pilipili nyeusi. Hapa nina nyanya na hapo nina giligilani. Kwa hiyo hapa nitakaanga kama hivi, kisha nitatia kitunguu saumu na hizi mboga mboga kusa na broccoli kama hivi. Kisha nitatia hii, nitatia hapa. Kisha nitatia nyanya kama hivi. Nyanya nimetia kiasi tu, sihitaji kutia nyingi. Kisha hapa nitatia hii, alafu nitatia na shofan, kisha nitaongezea na maji juu ili niache ichemke. Bismillah. Kama hivyo. Alafu kisha nitaikoroga supu yangu au shorba yangu, nitaiacha ichemke. Shorba yangu inaendelea kuchemka kama hivi. Kwa hiyo ikifika hapa nitatia giligilani. Usipokuwa unapenda giligilani usitie, lakini pia jamani, mi huwa napenda sana harufu yake. Kwa hiyo vyakula vyangu vingi yani ni lazima niweke hii kitu. Kuna vingine ambavyo havihitaji, lakini kuna vingi huwa natumia kuweka hivi. Halafu kisha nitaweka ndimu. Na pia ndimu ukiwa hupendi uchachu uchachu usiweke, lakini pia ukiiweka inakuwa inachachuka. Yaani inachangamka, unaelewa? Ukiweka ndimu inachangamka supu yako, umeona? Inachangamka vizuri, inachangamka vizuri. Kwa hiyo wapendwa, mpaka hapa shorba yangu imechemka vizuri, kila kitu kimeiva, umeona. Na pia niwaambie kitu kimoja hapa, usipokuwa na hizi part hizi, usije kusema labda siwezi kufanya kwa sababu sina hizi part hizi. Hii inaongezea radha tu, umeona, ni radha. Ukiweka huwa inaongeza radha katika supu yako, katika shorba yako. Kwa hiyo kitu unachokifanya kama huna hizo, unatumia supu, umeona, unapika vile vyote, zile mboga mboga zako, pilipili boga, vile viboga vichanga, vitunguu, vitunguu thaumu, nyanya na binzari, pilipili nyeusi, pilipili manga, kila sehemu inapatikana, umeona. Hivyo unaweka zile, halafu unaweka ukiwa na supu yako ya kuku ama ya nyama, weka Basi utapata supu yako nzuri tu. Umeona, kwa sababu hii inaongeza ladha, yaani ukiweka inaongeza ladha katika supu yako. Kwa hiyo unafanya kama hivyo, basi mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo msiache kutengenezea familia zenu kama kipindi hiki cha Ramadhani, wapendwa. Tengenezeni familia zenu, ni supu nzuri sana ambayo yani hata sio niwaambieje, ni supu nzuri sana. Kwanza inashibisha yani, umeona hivyo, sio supu unakunywa maji, unaelewa. Lakini hii inashibisha, unapiga bakuli lako moja unakaa pembeni hivyo. Kwa hiyo karibuni wapendwa, karibuni sana.